Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi tena njema ambayo imempendeza Mungu tuwe na neno kwa ajili ya siku yetu ya leo. Na leo nimekujia na ujumbe unaosema mwanapunda aliyefungwa akafunguliwa. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Mathayo 21 mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 9. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakaribia, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya wote wamekuwa ili yatimie, haya yote yamekuwa ili yatimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako mpole, naye amepanda punda na mwanapunda mtoto wa punda. Naye amepanda punda na mtoto wa punda. Maandiko yanasema Yesu alipofika kwenye hichi kijiji cha Bethfage, maandiko yanasema kwamba akawatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni mpaka kwenye kile kijiji ambacho mwanapunda amefungwa, na mtakapofika mfungueni, na mtu yoyote akiwauliza mumwambie Bwana ana haja naye. Utaona kuna kitu cha kujifunza hapo kwamba huyu mwanapunda anatumika kama mtu wa leo ambaye umefungwa, na ulipofungwa, maandiko yanasema kwamba huyu mwanapunda alipofungwa maana yake hakuonekana kama vile ana faida, lakini alipofunguliwa alionekana na faida. Nikisoma mstari wa 6, wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakakwea, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Sasa nini ambacho napenda niseme hapa? Huyu mwanapunda wakati amefungwa alionekana kama vile ana faida, na ndio maana utakuta kuona Yesu anasema nendeni mpaka ule mji, mtamkuta mwanapunda ambaye amefungwa, mfungueni mleteni. Na mtu akiwauliza mnampeleka wapi, mwambieni Bwana ana haja naye. Unaona, yani ni kama vile alikuwa na faida fulani, amefungwa pale kama ana faida, lakini anasema mwanapunda na punda, punda na mwanapunda. Maana yake palikuwepo na punda na mtoto wake, lakini wote walionekana kama vile hawana faida. Hata hao wanafunzi wanamchukua huyu punda, wanamfungua huyu punda mpaka wanambeba. Watu wanauliza tu, mnampeleka wapi? Yani unajua ukiwa mtu ambaye kama vile hauna faida sehemu fulani, hauna thamani, yani hakuna mtu atakayesumbuka na wewe. Unaona hawa watu kama vile hawasumbuki na huyu punda, kama vile hawamjali, yani kama vile hawamuoni, yani mpaka wanakuja anafunguliwa, wanauliza kwani mnapeleka wapi hichi kitu kisichokuwa na faida? Maandiko yanasema ya kwamba Yesu aliwaambia mleteni, na Yesu alishajua kwamba yule mwanapunda amekaa pale yani amekuwa kama mtu, amekuwa kama vile hana faida, amekuwa kama vile hana thamani, hana soko, hana kitu chochote. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba walipomtoa kwenye lile eneo, walipomfikisha kwa Yesu, Wakachukua nguo wakaweka, na Yesu akiwa amekaa juu ya yule punda. Watu waliokuwa Yerusalemu, Yesu alipokuwa anapita na yule punda, wakaanza kutandika nguo na punda anapita juu ya zile nguo akiwa amembeba Yesu. Nataka nikwambie kwamba usamani wa yule punda ulitokana na Kristo kuwa juu yake. Na nageuza hili neno liwe kwako kwamba unapokuwa hauna kitu unaonekana kama vile hauna thamani, na umefika wakati hauna soko, na umefika wakati yani, nini maana ya kutengwa? Kutengwa maana yake ni kitu ambacho hakina thamani yoyote, hakina soko yoyote, wala hakina issue. Na ndio maana unajiona kama umetengwa, maana yake unaashiriwa kwamba unaonekana kama huna thamani, umekuwa mtu usiojaliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho watu wanakitazama kwako kama ni faida, lakini hakina faida, au wanakuona ni mtu lakini usiokuwa na faida. Kama huyu punda alikuwa anaonekana ni punda, lakini ni punda asiyekuwa na faida kwao. Na ndio maana Yesu alipomtazama, jicho la Yesu halikumtazama mwilini. Jicho la Yesu lingemtazama mwilini kama wanadamu wanavyomtazama punda, naye angemuona kama punda. Lakini jicho la rohoni lilimtazama rohoni. Lilipomtazama rohoni, Yesu akaona kwamba huyu katika ulimwengu wa mwili si lolote, sio chochote, ingawa anaitwa punda na anatembea, lakini katika ulimwengu wa roho ana faida kubwa kubwa sana. Na ndio maana akaenda akamtumia. Alipomtumia mpaka yule punda mwenyewe akapata faida. Nini nataka nikwambie kwamba umefika wakati umeonekana hauna faida mbele za watu kutokana na jinsi ambavyo na kifungo chako, au kutokana na jinsi hauna pesa, hauna lolote, hauna chochote. Lakini nataka nikwambie hivi, ukimkaribia Yesu na Yesu akiwa ndani yako, utakuwa una faida kuliko kitu chochote. Huyu punda alionekana na faida katika mji wa Yerusalemu, katika miongoni mwa watu wa Wayahudi, kutokana na kile alichokibeba juu yake. Ukimbeba Yesu, usamani wako unarudi. Ukimbeba Yesu na umaarufu wako unarudi. Ukimbeba Yesu, kila kitu kinakuwa na kila mtu anakuwa wa thamani kwako, na kila mtu anakuona wa thamani kwako. Baada ya Yesu kukaa juu ya punda, punda alionekana na thamani. Lakini huyu punda wakati anafunguliwa, waliulizwa mnampeleka wapi? Yaani wanauliza kana kama, yani ni kama kitu ambacho hawana kazi nacho yani. Kwa sababu kama wangekuwa na kazi nacho, nafikiri wangewazuia. Wangewaambia kwamba huyu punda hatoki hapa. Lakini kwa sababu, na Biblia inasema walikuwa wanapita hawa watu, hakuna mwenyeji wa punda katika wanafunzi hao na au katika Yesu, hakuna mwenyeji wake. Manake kwamba walienda kuchukua kitu ambacho hakina mtu, lakini kina mtu. Walienda kuchukua kitu ambacho kiko katikati ya watu na hakijaliwi. Na unaweza ukawa upo katikati ya watu na usiwe kama upo katikati ya watu. Huyu punda yupo katikati ya watu, lakini kama hayupo katikati ya watu, maana yake hakuna anayemjali, hakuna anayemwangalia. Kutokana na nini? Wanamuona sio wa thamani. Na umefika wakati unaonekana sio wa thamani. Umefika wakati unaonekana hauna faida. Na ndio maana unatembea na hali ya kujikataa. Kuna watu wanasema kwamba wanakuambia kwamba hausaidii kitu chochote. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiruhusu Yesu akiwa ndani yako, ule usamani wasiouona watu watauona. Ile faida wasioiona watu wataiona. Ile nguvu kwako wasioiona kwako wanaiona. Hakuna mtu asiyemjua punda. Punda ni mtu anayetumikishwa, anabebeshwa mizigo ya kila aina. Lakini huyu punda alionekana hawezi hata kubeba mizigo. Na kama angeonekana asingetoka hapa, wala asingekuwa amefungwa, angekuwa anafanya kazi. Na wewe umekuwa kama mwanapunda uliyefungwa, huna thamani yoyote, mpaka umeachishwa kazi, mpaka unaenda kuomba kazi, unanyimwa kazi. Nataka nikwambie hivi, Utakapompata Yesu na Yesu akawa ndani yako, hakuna kitu ambacho kitashindikanika ndani yako. Kila mmoja atakutambua na kila mmoja atakupa usamani wako, kwa sababu Yesu huwa analeta thamani juu ya mtu. Yesu alienda kutafuta kitu kilichopotea, yaani kilichodharauliwa, kilicho sio kama wakuwepo punda wengine. Na enzi hizo unajua kabisa punda walikuwa wanatumika zaidi kwenye habari za kilimo, kubeba watu, hata kubeba wafalme walikuwa wanatumia punda. Lakini huyu punda alionekana hana thamani, hana nguvu yoyote, hana uwezo yoyote. Kazi ya Yesu ni kutumia vitu ambavyo visivyokuwa na thamani ili avifanye kuwa na thamani. Kazi ya Yesu ni kazi ya kumtia mtu nguvu asiyekuwa na nguvu. Wewe unayenitazama sasa au unayesikiliza kipindi hiki, utakapochukua hatua yako na kujisemesha ndani ya moyo wangu kwamba leo ninampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nataka nikuambie kwamba ule usamani usioonekana kwako katikati ya watu utakwenda kuonekana. Wewe ambaye unayenitazama sasa hivi, unayeniangalia sasa hivi, unayesema mimi nimekataliwa, utakapochukua hatua ya kumkabidhi Yesu maisha yako au ya kutembea na Yesu Kristo, nataka nikwambie wale wanaokukataa watakukubali. Kibali cha huyu punda kilirudi baada ya Yesu kuwa juu yake. Unatafuta kibali, unatafuta usamani. Kuna watu wanatafuta usamani kwa njia ya aina mbalimbali, lakini nataka nikwambie wewe, tafuta usamani kwa kupitia Yesu. Utakapokuwa na Yesu au utakapompata Yesu, nataka nikwambie kwamba ipo nguvu itainuka ndani yako itakayokuletea usamani. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, namkabidhi mikononi mwako huyu anayenisikiliza na aliyekuwa anasikiliza, huyu anayenitazama na aliyekuwa ananitazama. Ninaomba nguvu yake ya usamani irudi, kibali chake kirudi, kama huyu mwanapunda alikuwa mfungwa afunguliwe katika jina la Yesu. Biashara zake na kazi zake zilikuwa zimefungwa, zote zifunguliwe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Mungu kwa ajili ya huyu msikilizaji ambaye amesikiliza hata mwisho. Mungu, naomba neema tena, asikose kipindi kingine kinachokuja katika jina la Yesu. Lakini hata kwa hapa aliposikiliza, Mungu ukamfanyie baraka. Ni mimi mtumishi wa Mungu Noel David Mchango wa kanisa la Penueli Uso wa Mungu. Kwa mawasiliano nipigie namba ya simu 07 12 40 13 83. Namba yangu ya pili ni 07 45 46 70 20. Ni mimi mtumishi wa Mungu Noel David Mchango. Naomba uisemeshe asubuhi yako kwa kufuatisha haya maneno. Mungu akubariki na ubariki sana. Tuonane kipindi kinachofuata. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.